Yes, kutoka Liz Payless hapa. By the way, tunafahamu kwamba Irene Uwoya amekuwa ni brand ambassador kwa mara ya kwanza. Irene, hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje kwa siku ya leo?
Nimefurahi, nimefurahi.
Okay. Sawa. Irene, tunafahamu pia ni mtu ambaye pia una deal na mavazi na hii ni kitu ambacho pia ni kizuri kwako, lakini pia ni mara chache sana Irene kupata deals kama hizi. Unahisi ni sababu ni nini hasa?
Nahisi sijui watu waga wananiogopa. Wanahisi labda kufanya kazi na mimi wanahitaji wawe mabilionea. Ya, nadhani hilo nimekutana na hizo changamoto za staili hiyo sana. Lakini
Okay, so una maintain vipi sasa hii?
nafurahi watu wameanza kuelewa kwamba inawezekana kufanya kazi. Kwa hiyo niliwahi kuwa balozi huko nyuma, sitaki kutaja sasa hivi nilikuwa balozi wa nini, of course inajulikana, lakini sio wakati wake.
Okay.
Kwa hiyo hii ni mara ya tatu nadhani.
Okay.
Kwa hiyo yeah.
Ilikuwa ngumu kiasi gani Liz kukuapproach mpaka leo hii umekubali mpaka kuwa ambassador kwenye ile duka?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu Liz ni mtu ambaye amenyooka. Kwa hiyo alivyonifuata ni mtu ambaye alinyoosha maelezo na hatukuchukua muda mrefu sana kuelewana. Tulijikuta watu wote ni ambao tunaelewa, ni waelewa. Kwa hiyo tulielewana haraka sana.
Okay. By the way, tumesikia kwenye press hapo umezungumza kwamba mna mkataba wa mwaka mmoja. Lakini so far sio mbaya, mashabiki zako ukishare nao labda ni mkataba wa kiasi gani au kuna makubaliano gani ambayo pia labda mmekubaliana na Liz?
Sasa hiyo siwezi kusema. Hiyo ni siri yangu.
Okay. Sawa. Ni nguo za namna gani ambazo pia mara nyingi Irene Uwoya anazipendelea kwa sana sana na ambazo pia zimemvutia sana kuwa ambassador kwenye duka hili?
Nguo nyingi, wana nguo za usiku, za kutoka dina, kwenye harusi, events tofauti tofauti, nguo fupi za kwenda club, popote unapojisikia wewe kwenda ziko hapa. Na ni sehemu ambazo mimi mara nyingi waga pia naenda. Kwa hiyo ndio maana imekuwa pia ni rahisi na ni nzuri, sio tu kwamba zipo tu, lakini ni nzuri na ni nguo ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine.
Okay. Labda pengine mara ya kwanza wakati Liz anakuapproach, tunafahamu kwamba Elizabeth Michael Lulu alikuwa ambassador kwenye ile duka kibiashara ama kibrand. Elizabeth Michael Lulu ni mwigizaji mwenzako mkubwa, haukuhoji kwa nini labda mkataba umeisha ama mkataba unaendelea na wewe leo umekuwa ambassador kwenye ile duka?
Nilivyofuatwa kuwa balozi, mi nadhani kazi yangu ilikuwa ni kuzungumza kuhusu kuwa balozi. Hayo mengine sidhani kama yalikuwa ni jukumu langu.
Okay.
Yeah.
Kuna mastaa wengine ambao pia labda unatamani kuja kuvaa kwa hapa kwa Liz, labda let's say mastaa wakubwa kama wakina Wema Sepetu, labda so far umewa invite kwa namna moja ama nyingine?
Wanakaribishwa sana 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 sana. Ilikuwa ni lazima leo tufungue kwanza kwa hivi, na baada ya hapa tunawakaribisha sana sana wote.
Sawa. Kama itakupendeza zaidi. By the way, last time kama una kumbukumbu nzuri sana, hivi karibuni tuliona Aristote alifanya interview na media yetu akazungumza vitu vingi sana juu ya rumors ambazo pia zilikuwa zinamhusu Wema Sepetu kwamba Wema Sepetu hana gari, na ulikuja kuzungumza kwamba wewe huwa umtumi. Tuambie kuhusiana na hili Irene, hii mpaka Aristote alikuja kuzungumza kwamba wewe unamwagiza unamtuma kuja kuzungumza kwenye interview. Tuli clear hili face to face.
Nadhani nimeshaongea ambacho nilishakiongea. Kwa hiyo sioni kama huu ni wakati wake wa kuongelea hilo tena, lilishapita, halina maana. Naona tuongelee kuhusu Liz Payless.
Ilikuumiza kiasi gani baada ya kuona Aristote amezungumza kwamba Wema Sepetu hana gari?
Nilishaliongelea hilo.
Okay.
Inatosha.
Ni kweli Aristote umempunguza
Hicho Kiswahili gani? Mimi sijui maana kupunguza. Kupunguza ndo nini?
baada ya kudai kwamba Wema Sepetu hana gari, ikaonekana kama anakuharibia brand. Ni kweli Aristote hutaki tena kushirikiana naye kwenye mambo yako kadhaa ambayo pia unafanya naye?
Nadhani nimeongea Kiswahili ambacho kinaeleweka kabisa. Leo tuko hapa kwa ajili ya Liz Payless, kwa ajili ya duka letu. Sasa nisingependa vitu vingine viingie kati kwenye vitu kwenye duka letu, yani tukalichafua duka letu kwenye mambo mengine ambayo hayana msingi kuingia hapa. Kwa hiyo tuzungumzie zaidi kilichotuleta hapa.
Neno moja kwa Aristote.
Sina neno lolote kwake.
Anything labda unatamani kumwambia,
Sina cha kumwambia, nikitaka kumwambia kitu sinamwambia tu.
ana mke wake labda hadi dukani kwa Liz hapa na vitu kama hivyo.
Atakuja, lazima aje. Sasa ataenda wapi? Duka ni moja tu. Kuja lazima aje.
Irene, kuna ugumu gani kumapproach Irene uweze kufanya naye biashara au kufanya naye kazi?
Ugumu upo kwenye mi ni mtu ambaye napenda watu walionyooka. Sipendi A iwe B, B iwe A. Napenda ukiniambia A iwe A, B iwe B. Na ni mtu ambaye napenda masikilizano.
Yeah, kwa hiyo watu wengi nahisi pia kitu kingine wanachoshindwa ni watu ambao maybe hawana misimamo na vitu vyao. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana hapa kwa sababu ni mtu ambaye amenyooka, na mimi nikiongea na mtu tu kwa mara ya kwanza namjua kwamba huyu mtu amenyoka au hajanyoka.
Na hashtag ya Drama Queens ambayo tunaona inatembea sana Instagram, na kuna watu walikuwa wanajiuliza hawa Drama Queens ni nani na nani na nani. Mnaweza ukatuwekea sawa hii Drama Queens tuwafahamu leo.
Drama Queens ni kama ulivyowaona ndo hao, uliowaona ndo hao Drama Queens.
Nani na nani? Nilimuona anti pale.
Umemwona anti tu peke yake? Mbona wako wengi sana kwa?
Tutajie.
Wewe si umeangalia picha? Umeitoa wapi hiyo Drama Queens? Umeitoa hapo? Kaangalia vizuri utaona sura za watu.
Kuna mtu anakutizama sasa hivi anatamani kusikia majina yao Drama Queens.
Itafika wakati wa hilo very soon na utajua kila kitu.
Irene, moja kati ya swali ambalo pia linaulizwa mara nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, I think pia unakutana nalo sana kwenye comments na nini. Irene anatolea wapi pesa za kula bata? Labda pengine unaweza ukawajibu kwamba bana, mimi na biashara, maana swali limekuwa ni mara nyingi watu kibao wanauliza sana juu ya swali hili.
Really?
Kabisa.
Watu wanauliza hayo maswali? Mimi mbona sijawahi kukutana nayo.
Kwenye comments, I think unapitia comments kwenye Instagram yako.
Sio sana, lakini sijawahi kukutana na swali kama hilo.
Okay. Sawa. Anyway, hongera kwa gari mpya. Tumeona unahama na nini? Baada ya range unahama sasa.
Haki ya Mungu, hapana, sina.
Kwa hiyo ile uliposti ni fake.
Sina bwana, mimi kwa shooting.
Ah, okay. Kwa hiyo haujanunua gari nyingine, una range tu basi.
Hapana, hapana, hapana.
Labda kwa sauti ya Aristote tuseme.
Nikinunua gari nyingine mtaiona. Mtaiona, ya.
Una lipi la kuambia wale wote wanamfuatilia Irene, anapenda maisha yake, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya mabinti ambao wana inspire vijana wengi sana, hasa mabinti wa kike. Una lipi la kuzungumza nao?
Nachoweza kusema kwamba ni mtu ambaye na kwanza najipenda katika kitu chochote kwenye dunia hii, ili uendelee lazima ujipende kwanza wewe mwenyewe kabla watu wengine. Kwa hiyo najipenda, napenda maisha yangu na ni mama. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda kufanya vitu vya maendeleo na napenda umoja, kushirikiana na watu. Nahisi ni kitu pia kinachonifanya niendelee kwenda mbele. Lakini pia ni mtu ambaye napenda kusali sana. Mungu ananisaidia sana kwa sababu ni mtu ambaye ninasali sana. Kwa hiyo nachoweza kuwashauri kwamba wajitume kufanya kazi. Hivyo vitu vingine wanavyoviona haviji tu hivi hivi. Ni vitu ambavyo ni vya kujituma, vya kufanya kazi, havijakurupuka tu vikashuka kutoka kwenye hewa. Kwa hiyo wajitume, wamshirikishe Mungu. Yes, na wasichague kazi, kazi ni kazi tu, mimi sichagui kazi. Na vitu vingi sana navifanya. Iko siku nahisi nitahitaji muda mrefu sana. Hapa nikisema nianze kuongea haitakuwa wakati wake sahihi. Iko siku nitawaita niwaandalie dina moja afu niwaelezee kwa urefu, maana ni mengi nayafanya.
Kuna dada maneno yamekuwa mengi Irene. Labda kwa mtu ambaye pia una inspire, yani kujituma kwa namna gani Irene? Unasema wadada wajitume, wafanye kazi. Yani wajitume kwa namna gani?
Ndio kama nilivyosema kwamba mimi nafanya kazi, nafanya vitu vingi, sichagui kazi. Yaani kuna vitu vingine navifanya nikikueleza, hey, kwa hiyo wewe Elia anafanya biashara hii mbona yani haiendani na hii. Kwa hiyo na ni vitu vidogo vidogo, unajua vitu vidogo vidogo ndo vinaingiza hela. Vitu ambavyo vinaweza kukuingizia 200 kila siku, sio vile vya kusubiria vya kuingizia sijui mamilioni ya pesa. Ndio vitu ambavyo mimi nadili navyo sana. Watu tu hawajawahi kujua. Kwa hiyo kama nilivyosema, nahitaji muda mrefu niwaelezee kidogo kidogo.
Watu ambao pia wana comment kwenye mitandao ya kijamii kwamba Irene kuna tajiri nyuma yake ndo anamfanya anampa jeuri mjini. Unawajibu vipi watu namna hii?
Haya, hivi kumbe.
Zito hilo, zito.
Ise huyo tajiri aje.
Maana sasa kuna rais si wa nchi gani na maneno yamekuwa ni mengi Irene ujue.
Hivyo.
Tunawajibu vipi sasa watu wanasema Irene anawekwa na mjini na tajiri mmoja ndio maana anakuwa na jeuri ya pesa, anawabeba akina Romi wanaenda naye Moshi, nini ile sio na nini.
Ya, ni sawa, huwezi kumzuia mtu kuongea anavyojisikia yeye. Na ni sawa akiongea hivyo, ni sawa. Ni sawa tu.
Tumalizie na hili Irene. Kwenye usiku wa Zuchu, siku ya Valentine pale Mlimani City, ni mmoja kati ya watu ambao walipata tuzo na tuzo yako ilikuwa ni ya mahusiano ambayo hayaeleweki yani. Sasa ni kwa nini Irene mahusiano yako yamekuwa hayaeleweki na ulipigiwa kura nyingi sana na mashabiki pale Mlimani City?
Sio mbaya shemeji yetu tukimjua Irene.
Mi
Tuweke wazi leo.
sihisi kwamba mahusiano hayaeleweki. Mahusiano ambayo hayaeleweki vinakuwaje?
Yaani shemeji yetu hatumjui, hatujawahi kumuona hata kwenye mitandao ya
Hajulikani.
Mahusiano yasiyojulikana.
kijamii.
Hapana. Mahusiano yapo. Na labda kwa sababu sijaamua kuyaweka wazi.
Okay.
Labda pengine ni lini umetarajia labda tutamwona shemeji yetu?
Ukifika wakati sahihi.
Na uliwahi kuposti kwamba unatamani kupata mdogo wake na Krish. Hii imefikia wapi Irene? 2022 watu hawaoni dalili kabisa, eh?
Sijui hata kama mwezi wa 6 utafika.
Acha exclusive.
Okay, tuendelee.
Wewe ina maana tayari
Asijui, mimi nimesema tu. Tuombe Mungu.
shemeji ameshafanya yake.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu.
Basi inshallah.
Haya bana, shukuru.
Asante kwa muda wako.